Mimi naitwa ADC Komba, naishi Sakamaganga, kitongoji cha Sakamaganga A. Siku ya jana tulikuwa na ndugu yetu, manake sisi wote tulikuwa wote tumekaa naye jirani. Mimi nimekaa hapa, yeye yani tulikuwa tuko opposite yeye na mimi na mimi. Tukawa kabla mpira kuanza mwenzangu akawa anaongea, leo lazima tuwafunge Yanga, leo lazima tuwafunge Yanga, leo lazima tu. Kwa hiyo ikawa maneno ya kishabiki yale. Umeona yale maneno ya kishabiki yakaenda hivyo. Baadaye game ikaendelea kupigwa, ikafikia kwenye wakati wa penalty. Ilipofikia wakati wa penalty, sasa mwenzangu anapenda sana, mimi mwenyewe napenda Simba, lakini yeye anapenda ile, unajua kila mtu anapenda kinamna yake. Basi katika kipindi cha penalty akapiga mchezaji wa kwanza akakosa wa Yanga, akapiga wa pili akapata. Kwa hiyo furaha ikawa inazidi kuwa kufikia kwenye wakati Nyonzima sasa ndo anaenda kufanyaje kupiga ile penalty. Umeona kuna shabiki mwingine wa Simba akasema, huyo Nyonzima lazima afanyaje, lazima akose.
Mm.
Yule jamaa akainuka akamwambia yule mwenzie anaitwa Salum Ngwilili, akamwambia usiseme hivyo, unatutia mkosi, atakosa kweli. Mara Nyonzima akaenda kupiga ile penalty akafunga ile penalty. Alipofunga ile penalty tukaona mwenzetu pale pale akafanyaje? Ametulia kwenye kiti, alikuwa amekaa kwenye kiti akawa ametulia. Umeona?
Mm.
Alipotulia watu tukaendelea, watu wengine wakawa wanasema kuna dogo mmoja alikaa naye jirani pale nyuma yake, akasema jamani, huyu mwenzenu anafanyaje? Amezimia hapa. Tukasema achana naye huyo. Ngoja tuendelee kuangalia penalti ya mwisho bwana, huyo atakuwa furaha imemzidi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ilipopigwa penalti ya mwisho, ilivyo pale tunaangalia penalti ya mwisho ya nani ya mchezaji wa Yanga, jamaa alikuwa tayari kishafanyaje? Kishazimia. Kwa hiyo penalti ya Shabalala manake hajaiona, hata ile penalti ya Shabalala yenyewe ile ya mwisho aliyokosa Shabalala manake alikuwa hajaiona.
Mm.
Tunakuja kushtuka Shabalala anakosa ile penalti ya mwisho. Sisi ndio kuja kushtuka hivi jamaa anakoroma. Kwa hiyo tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji pale, inabidi tumwambie bwana, huyu mwenzetu hali yake sio nzuri, mbona anakoroma hivi?
Yeah. Mm.
Tukamtoa nje kuanza kumpepea, tukampepea pepea, basi tukachukua gari tukapeleka hapo zahanati. Kufika pale zahanati ikaonekana jamaa amefariki. Kumbe alishafariki tangu yuko hapa hapa kwenye hali, yani baada ya ile tukio tutamtoa pale nje, ila watu tunajua ilikuwa yani watu ilikuwa ni kelele kelele, kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anajua kama pale tayari alishafanyaje, alishafariki.
Ameshafariki.
Kwa hiyo kumpeleka kule zahanati wakasema basi nani kumpima wapigwa moyo, wakasema huyu mtu ameshafariki.
Marehemu labda kabla ya mchezo alikuwa yuko vipi? Labda alikuwa yuko vizuri kabisa?
Marehemu kabla ya mchezo alikuwa yuko vizuri sana tu, tena sana sana sana. Kuanzia kwenye muda saa 4 nilikuwa naye, tumekaa naye, tunapiga story.
Mm.
Walikuwa kuna mambo ya vikoba hivi.
Mm.
Mchezo wa vikoba, akaenda kwenye kikoba chake. Umeona? Akaenda kwenye vikoba, wakapigana mahesabu kwenye vikoba, sio kurudisha hela zao na nini. Walipomaliza vikoba wakaja hapo kwenye nani, kwenye eneo la mpira, maana ilikuwa sio mbali na kwake. Kwa hiyo hakuwa na tatizo lolote lile. Yaani hiyo maana hata hiyo pressure imemkuta ndio jana, ndio mara ya kwanza, yani ilikuwa hajawahi kutokea hivyo.
Na labda taratibu za mazishi zikoje labda?
Taratibu za mazishi itafanyika saa 10 jioni katika kitongoji hiki cha Sakamaganga, kitongoji A, saa 10 jioni.
Mm. Poleni sana bwana kwa kumpoteza ndugu yetu Pastor.
Sisi tumeshapoa, lakini yaani ni msiba wa familia na pamoja na mashabiki wa Simba pia, kwa sababu alikuwa ni kipaumbele, yani shabiki wetu, maana ilifikia wakati watu mpaka wanamuita Haji Manara bwana.